Yes, hii ni Hotu TV, tunakupitisha kwenye updates mbalimbali ambazo tumeweza kukuandalia. Na leo bwana, tunaitazama klabu ya Yanga ambayo inacheza shirikisho barani Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa wamesafiri mpaka kuelekea kule Tunisia kwa ajili ya kucheza mchezo ambao ni wa shirikisho dhidi ya timu ya Tunisia ambayo inajulikana kama Monastir. Hawa ni washindi wa Tunisia Cup mara moja pia. Sasa tutazame namna ambavyo Yanga waliweza kufanikiwa mpaka kufikia kwenye hatua ya makundi. Klabu ya African ni klabu ya pili kwa kunyakua mataji mengi ya ligi kuu Tunisia, ikiwa imebeba mataji 12 nyuma ya Esperance de Tunis wenye mataji 32. Ipo Tunisi, mkoa ambao unaongozwa kwa kushikilia mataji mengi ya ligi kuu kupitia klabu zake, mataji 71, 32 yakiwa ni ya Esperance na 13 yakiwa ni klabu Africain pamoja na mengine ya klabu nyingine. Bila shaka ni moja ya klabu bora kutoka moja ya ligi bora na kubwa barani Afrika. Hata hivyo Yanga iko hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika baada ya kuwaondosha klabu Africain tena juu ya uwanja wao pale pale Tunisia. Hawa CS MONASTR ni washindi wa Tunisian Cup mara moja, pia ni Tunisian Super Cup mara moja pia. Mafanikio yao makubwa kwenye ligi ni kushika nafasi ya pili msimu 2021 2022. Kimataifa hii ni mara ya pili. Walicheza shirikisho CAF 2020 hadi 2021 na kuishia raundi ya pili, ambapo 2022 mpaka 2023 wamerudi shirikisho tena wakiwa wamepiga hatua mpaka makundi. Hawa ni CS MONASTR ni ambao ni washindi wa Tunisian Cup na mara moja na Tunisian Super Cup mara moja. Hiyo ni taarifa nzuri pia kwa Yanga kwamba wanakwenda kucheza na timu ambayo haina historia kubwa katika ulimwengu wa soka barani Afrika. Kimataifa kama ambavyo nimekuambia, imecheza mara mbili hivyo tu, lakini Yanga wako vizuri sana kwenye fomu yao, wanaongoza ligi kwa alama ya 59 tofauti na alama 6 na aliyekuwa nyuma yake ambaye ni Simba Sports Club baada ya mechi 22. Monastir wanaongoza kundi lao ligi kuu Tunisia, wako kundi B pia timu 8, wana alama 29, alama 2 mbele ya Ben Guerdane waliopo nafasi ya pili katika mechi 14. Kwa rekodi hizo Yanga hana gemu ngumu, ila kwa fomu ana gemu ngumu, unaweza ukasema hivyo. Hiyo ni historia fupi sana kuhusiana na mchezo dhidi ya Yanga Sports Club ambao watacheza weekend hii, yani Jumapili, dhidi ya Monastir kule nchini Tunisia. Hiyo ni taarifa kutokea hapa Hotu Online TV na sisi tunakujuza. Asante, endelea kusubscribe, kushare na kucomment pia. Maoni yako tunaendelea kuyapokea hapa hapa kwenye chaneli yetu.